Can fix it.
Kwa majina mimi naitwa Evans Mgondi, mimi ndio chief wa hii eneo hili ya Mikahani location. Leo tumepata bahati kwa sababu hii barabara yetu kuanzia hapo kwa Juaje stage hadi Mwalilo mpaka ijoin ile inayotoka hapa Kijala inazinduliwa rasmi ili iwekwe maram. Barabara hii imekuwa ni kiungo muhimu kwetu sisi wakazi wa Mikahani kwa sababu inatusaidia katika hali ya uchukuzi.
Tunashukuru kwa Mheshimiwa Kenga, ana juhudi kubwa sana, hasa barabara ametuahidi kututengenezea. Hapo mwanzo ulikuwa twateseka na barabara ilibomoka huko, hata pikipiki yenyewe kupita ni shida, lakini Mheshimiwa Kenga tunamshukuru sana, asituahidi atatutengezea barabara, tutakuwa na urahisi wetu wa kusafiri, hata pikipiki, hata kwa magari, tutakuwa hii barabara tukiitumia itatufaidisha sana.
Hili siku ya leo ninafurahi kwa sababu mbunge wetu akija hapa tunayo ambayo tutamwambia kuhusu hii barabara. Hii barabara ina muhimu sana sababu tunahitaji hata kama ikizidi iwe itawekwa lami, manake itakuwa ni barabara kubwa ambayo ni barabara kuu hii ambayo itatokeza kutoka hapa mpaka Bagamoyo kwendea Mombasa, na ina muhimu zaidi kwa wakulima wa hapa Bedida na Mikahani. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu ni muhimu wakati kama huu mheshimiwa wetu ambaye tunamthamini sahihi. Wengi wamepitia hapa na walikuwa hawafanyi chochote, wanakuja tu wanapiga domo alafu wanaenda. Lakini mbunge wetu huyu ambaye tunaye wakati huu hivi sasa ni mbunge ambaye ni wa vitendo na anafanya kazi na wananchi.
Mheshimiwa Anthony Kenga Mupe, mimi nikiwa mbunge wa Rabai. Leo tuko hapa barabara ya kwa Juaje kuelekea Chiferi. Tumeizindua rasmi barabara hii ili ikaweze kulimwa na kutiwa maram na mambo ya culvert ili barabara hii ikaweze kusaidia wakulima wa kutoka sehemu hii. Na nataka niseme pia siku ya leo pia tumezindua barabara nyingine kutoka Rabai Power kwenda kwa Misimtoro, Mgandini mpaka Kibaoni. Na niseme nikiwa mbunge wa Rabai nataka kuhakikisha kwamba barabara zote ambazo ziko ndani ya Rabai Sub County tutaweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuzifanya grading na graveling na pia ziweze kuwekwa maram ili barabara hizi huu msimu wa mvua zikaweze kupitika ili mkulima ambaye ametoa mazao yake shambani aweze kuhakikisha kwamba mazao yamefika katika soko wakati ambao unafaa. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie wakazi wa Rabai zoezi hili tumelianza na ni zoezi la kuendelea, na nitahakikisha kwamba barabara zote ndani ya Rabai Sub County zimeweza kulimwa na kutiwa maram ili zikaweze kumsaidia mkazi wa Rabai. Pia sasa serikali imeanza kuwajibika kufanya kazi na kila kitengo, kila sekta, nafikiria kila kitu itakuwa sawa. Kwa hiyo tunataka tuwapatie muda serikali, na kwa sababu wakati huu tunaona kwamba serikali inaenda mbio kuhakikisha inainua uchumi, na niseme kwamba kipindi hichi tunajua uchumi umekuwa mbaya, lakini rais wetu amekuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sambamba. Kwa hiyo ningeomba tupatie serikali muda ikaweze kutimiza zile ajenda ambazo waliweza kuambia wananchi. Pia nipeane ama nichukue fursa hii kuuliza wazazi wote wa Rabai Sub County. Tunajua kipindi hicho watoto wako majumbani. Ningeomba wazazi tuweze kuhakikisha kwamba tunachunga watoto wetu, na japo ni kipindi kifupi cha likizo, lakini tunaomba wazazi wawe macho na watoto wetu. Mtoto anapotoka nyumbani asubuhi, anaporudi jioni, mzazi awe yuko alert ili kuhakikisha kwamba watoto wetu kipindi hichi cha likizo pia wanaendelea kufanya masomo ya ziada, ili kipindi watakapokuwa wamerudi shule watoto pia wakaweze kuwa katika hali nzuri. Na mimi kama mtumishi wa Rabai nataka niseme kwamba Tunatilia mkazo swala la mambo ya elimu, na ndio maana tumekaa na washikadau wote wa Rabai, tumejipanga ili kuhakikisha kwamba elimu inapanda ndani ya Rabai Sub County. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa FIXTV, kumbuka hii ni Mwanga Mashinani, na kwa tumekita kambi katika maeneo ya Kwajuaje ambayo iko katika Rabai Sub County, na leo ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa ukarabati wa barabara ambayo inaelekea maeneo ya Mwalilo na sehemu zingine zingine kuelekea Bagamoyo, na pia tumekuwa katika maeneo ya Rabai katika barabara ya kwa Hamisi Mtoro ambapo pia imeweza kulonchwa rasmi ili kufanyiwa ukarabati. Kumbuka ni mwanahabari wako Raymond Mburunda ndani ya Mwanga Mashinani, tunasema Fix TV, we can fix it.